Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba wakati huu wa saa 10 usiku, na tunaenda kuomba kwa ajili ya mwiba ulioshikilia maisha yetu ya ndoa na mahusiano. Asubuhi ya leo Mungu anaenda kuachilia ukombozi katika ndoa na mahusiano kwa kuuondoa ule mwiba ulioshikilia maisha ya mtu. Nataka twende tukasome katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Anaeleza kwa habari ya mwiba katika mwili. Halafu anaeleza ya kwamba mjumbe wa Shetani, mjumbe wa Shetani, anauelezea huu mwiba kuwa ni mjumbe wa Shetani. Bwana aliponisemesha kwa habari ya kuomba kwa ajili ya mwiba katika ndoa, mwiba katika ndoa, mjumbe wa Shetani ananyanyuka na kuwa mwiba kwenye maisha yako. Mjumbe wa Shetani ambaye kazi yake ni kukutesa, ni kukutesa. Na jana nilikuwa napokea ushuhuda kwa binti yangu mmoja, akanitumia message akaniambia, angalia hii message baba, sijawahi tumiwa hivi na mume wangu kwa miaka mingi sana, imekuwa ni mwiba. Yaani maneno machache tu yule mwanaume ameandika pale kwamba mnaendeleaje na watoto, ametoka kujifungua, mnaendeleaje na watoto na mtoto, akamtaja jina lake. Yule mama akasema ya kwamba tunaendelea vizuri, akaambia sawa, nashukuru, ninawapenda sana. Yaani ile tu kwamba hata kama amemjumuisha yeye na mtoto, haijulikani anayempenda zaidi hapo ni mtoto ama ni yeye, lakini tu ile kwamba ni message ya kuonyesha upendo. Yule mama amekuja kutoa ushuhuda, akaambia hii message hatujawahi kuisikia, haya maneno hayajawahi toka kwenye kinywa cha mume wangu kwa miaka mingi. Sasa hebu tujiulize, hivi gharama za kumwambia mtu nampenda ni shingapi? Unatumia gharama gani kumwambia mtu kwamba wewe ni wa thamani kwangu? Lakini kila kitu kimekuwa ni mwiba kwa mtu kwa miaka mingi, mwiba kwa mtu. Tumeona miba ikiwachoma watu, tunaona mahusiano yakiathiriwa yakiwa mwiba kwa mtu. Tunaona watu wakiingilia mahusiano ya ndoa wanageuka, wanakuwa ni mwiba, kwa sababu mahusiano mapya yanapoingilia ndoa watu hubadilika, na ile hali ya kubadilika ni mwiba, ni mwiba kwenye hayo mahusiano. Unakuta mabadiliko yakija unaweza usielewe mpaka siku ukutane nayo, kwamba mtu uliyekuwa mnaongea vizuri ghafla kabadilika, mtu aliyekuwa anaonyesha mapenzi yote ghafla kaacha. Mwiba. Sasa angalia neno la Mungu linasemaje. Anasema hivi: kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Paulo anaomba ule mwiba utoke, naye akaniambia neema yangu yatosha, neema yangu yatosha. Ndio kitu tunachoenda kukiomba usiku huu wa leo, asubuhi ya leo, saa 10 ya leo, ya kwamba neema yako Mungu yatosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Uweza wa Mungu unatimilika katika udhaifu, kwamba nguvu za Mungu huwa zinainuka mahali penye mwiba. Tunaenda kuziitia nguvu za Mungu mahali penye mwiba. Mimi sijui mahali penye uchumba wako, mwiba wake sijaujua, unapitia mwiba gani? Mahali ambapo penye ndoa yako mimi sijui ni mwiba gani unapitia, lakini nalijua neno moja, ya kwamba nguvu za Mungu huwa zinaenda kutimilika mahali ambapo mwiba umeshikilia, mwiba umeshikilia. Kuna vitu vinaweza vikawa ni vidogo sana kwenye ndoa na mahusiano, lakini mwiba ni mwiba. Vitu vidogo tu, lakini mwiba. Mungu akamguse mwenza wako ili aweze kugeuka ule mwiba upate kukuondoka. Ni maombi yangu Mungu akamguse mwenza wako Apate kuona mahali hapo kuwa ni tanzi kwako, kuwa ni mwiba kwako. Ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba Bwana amguse mwenza wako na ageuke. Nataka twende mbele za Bwana tukaombe. Mimi sijajua ni kwa namna gani mahusiano yako pia ya uchumba, wewe ambaye hujaoa wala kuolewa, yamekuwa ni mwiba. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, ninaumia. Kwa sababu gani? Akasema kila mahusiano yanapotaka kutimia, uharibifu unaingia, mwiba unaingia. Na huo mwiba ni nani ameuweka? Kuna kuta, maandiko anasema mjumbe wa shetani anasema hivi, mwiba umeshika mwili, ambao huo mwiba unatambulishwa kwamba ni mjumbe wa shetani, kwamba adui anakuja, shetani anakuja, anaweka ule mwiba. Ni mjumbe yule wa shetani, ule mwiba umetoka kuzimu ukutese, ukuumize. Yapo maagano ambayo yamesimama yanakutesa, ni mwiba. Maagano yamefanyika na baba zako na mama yako, maagano yamefanyika na babu yako na bibi yako, maagano yamefanyika nyuma huko kwenye vizazi vya tatu na vya nne nyuma huko, lakini yamekuwa mwiba kwako. Maagano yanawatesa, si yamkini sio wewe tu, yamkini familia nzima mnapitia hali fulani hivi, mwiba umewatesa kwenye mahusiano. Roho wa Bwana ameachilia mafuta. Unapoona ibada maalum kama hii kwa ajili tu ya mwiba kwenye mahusiano, ujue Roho wa Bwana ameachilia mafuta mahali hapo, na ujue ya kwamba kuna ukombozi mahali hapo. Nataka leo ukutane na ukombozi kwenye maombi haya. Nataka leo mwiba ukutoke kwenye mahusiano yako, mwiba ukutoke kwenye hiyo ndoa yako. Wewe unaujua ni mwiba gani kwa majina yake, utakutoka leo. Nataka mtu mmoja achukue tendo la imani la kuamini ya kwamba Mungu anaingilia ndoa yake leo. Kuna watu wamekata tamaa kabisa, huwa wanaona kabisa kwamba mchungaji haelewi tu, haelewi ya kwamba huu mwiba hamuelewi tu mme wangu. Sikia, haijalishi. Nakumbuka nilivyokuwa naenda kufungua huduma kule Kigamboni. Kabla ya Sinza hapa nilifungua kwa muda mrefu kule Kigamboni, ndani kabisa panaitwa Mbutu Kichangani huko. Na nilipofika pale nilikutana na kanisa limejaa wanawake tupu. Nikauliza, kwani nyinyi hamna wanaume? Akaambia tunao, lakini wanaguna tu. We baba we. Nikaambia hapana, mlishawahi mlilia Bwana? Wakasema, mmoja akaniambia akasema, hivi baba, we mme wangu huyu hivi unamjua? Ninaanzia wapi? Yani naanzia wapi? Yani imefikia kipindi hadi anaona kama mme wake ni zaidi ya Mungu. Yani kwamba hamna kitu kinachoweza kumuingia na kumgeuza. Nikaambia lakini yupo Mungu anayemshinda mme wako. Yupo Mungu anayegeuza watu. Nikamwambia alikuwepo mtu mmoja katili aliyelitesa kanisa aliitwa Sauli. Mungu akamgeuza, leo anaitwa Paulo, na ndio amefanya kazi kubwa. Tunaona udhihirisho wa watu kuhudumiwa kwa asilimia kubwa. Nyaraka zake nyingi katika Biblia, katika kitabu cha Agano Jipya tunaona ameziandika yeye, lakini alikuwa muovu sana. Wengine wanacheka sasa, sawa baba, sawa. Yaani ila kusema mzee, wewe ongea, maliza, baada hapo wewe endelea na ratiba nyingine. Mme wangu mwezi wewe huwezi kabisa mchungaji. Mmoja nikamwambia nenda kamwambie mme wako ninamwita, na mwingine nikamwambia kamwambie mme wako namuita. Nikaita kama watatu hivi. Akaniambia hivi mchungaji, hivi sawa. Nikamwambia sikia, wewe nenda kamwambie mchungaji amekuita. Kwani wewe si una, ukiona mkali sana kaa hata mita 3 mlangoni ndio unamwambia yeye akiwa ndani huko, kukimbiza unatoka nje mbio. Nikamwambia wewe fikisha tu huo ujumbe, kwani wewe ni shida gani? Nakwambia hivi, hakuna niliyemwambia namuita ambaye hakuja. Hakuna ambaye niliongea naye ambaye hakubadilika. Wote unaowaona leo wamesimama walikuwa waovu sana kwenye ndoa zao. 90% ya wanaume unaowaona hata kwenye video zangu za mahubiri, 90% yao walikuwa wameshindikana, lakini leo unaona wamesimama. Hadi yule protocol wangu anayenisaidia hata kutembea na mimi huko nyuma, unaona kabisa yule ni baba mtulivu kweli kweli. Lakini mume wake, mke wake alikuja akasema huyu mtaani kwanza hapa ukitaja tu watu wanamjua. Lakini leo hii amekuwa ni msaidizi wangu, tunatembea pamoja, Tunafanya kazi ya huduma kwa pamoja. Amekuwa ni msaada mkubwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, na kuhakikishia huyo mwenza wako unayedhani ya kwamba hajaweza kubadilika, huo mwiba unaenda kutoka kwako, na atakuja kuwa mtumishi mkubwa ambaye utashangaa, na atakuja kwanza kusaidia wewe kiroho. Na hii imetokea wengi yani tayari wanawasaidia wao kiroho. Yani saa hizi unakuta wale waliokuwa wanaitwa wakorofi ndio wanasimama wanakumwambia, mke wangu, hebu naomba usimame basi hata tuombe, naomba usimame usome neno. Unakuta amegeuka. Nataka niombe huo mwiba ukutoke, usije ukasema ya kwamba mme wangu mimi hawezi kubadilika. Nakwambia hivi, makahaba tutawaondoa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo ninavyoomba, giza litaondoka, mikataba ya giza itaondoka, maagano yatabatilika, sadaka za mizimu zilizotolewa kwenye familia zitaangamia na zitaondoka, na neno la Mungu litasimama. Mambo yote yatapita, neno litasimama. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa maana umedhamiria kumwondoa yule mjumbe wa shetani, ule mwiba katika mwili wa mtoto wako huyu ambaye unamtesa katika ulimwengu wa mwili, lakini vyote vyawezekana katika ulimwengu wa roho. Baba, ninakuja nikiondoa mwiba katika jina la Yesu. Ninautamkia mwiba huu uondoke kwenye maisha ya ndoa mtoto wako huyu. Ninabatilisha mwiba uliokaa kama mateso kwake. Ninabatilisha mwiba uliokaa kama kilio kwake. Ninabatilisha machozi yaliyomtesa kwa muda mrefu. Ninabatilisha uharibifu ulioharibu ndoa yake na uchumba wake. Ninabatilisha maagano yaliyosimama na kutesa ndoa hii na kutesa uchumba huu usiende kwenye ndoa. Ninabatilisha maagano yaliyotamkwa na wazee wa nyuma na wachawi na waganga wa kienyeji na mizimu ya familia na uchawi wa ukoo ambao umekaa kimaagano kuruhusu uchungu, kuto kuruhusu furaha katika ndoa hii. Ninabatilisha yale maagano kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninabatilisha yale maagano kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninabatilisha yale maagano kwa damu ya mwana kondoo. Ninabatilisha yale mateso kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninawasambaratisha makahaba waliosimama kama mwiba kwenye ndoa ya mtoto wako huyu. Ninawasambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaharibu wale wanaume waliosimama na kuiba mke wa ndugu anayenisikia wakati huu. Ninawasambaratisha kwa moto kwa jina la Yesu. Ninawasambaratisha kwa moto wanawake waliokaa na kuiba mume wa mtoto wako huyu. Ninawasambaratisha kwa moto kwa jina la Yesu. Ninaondoa mwiba wa tabia mbaya ambazo zinatesa ndoa, tabia ndogo ndogo zinazoumiza katika ndoa. Ninaondoa ule mwiba katika jina la Yesu. Ninaondoa mambo madogo madogo ambayo yanapuuziwa, ambayo ni mwiba. Ninaomba Roho Mtakatifu, nguvu zako zishuke kwa watu wako. Roho Bwana, ukageuze mioyo ya watu wako, wakasimame na kuthamini ile ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ile ndoa iliyopoteza thamani. Ninaomba kwa ajili ya ule mwiba uliokushikilia, uliopoteza upendo wa kwanza. Nina msiro wa Bwana sasa hivi, wewe unayenisikia ambaye umepoteza upendo wa kwanza, nguvu za Mungu zikatembee na kurejesha ule upendo wa mwanzo. Ninambatilisha shetani na malaika zake waliokaa malangoni kwenye ndoa yako. Ninambatilisha shetani na malaika zake waliokaa malangoni kwenye uchumba wako. Ninatamka neema na uponyaji katika ndoa yako. Ninatamka kuinuliwa tena na furaha ikadhihirike kwenye ndoa yako katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu kadhihirike kwa moto wa ushindi katika jina la Yesu. Roho Bwana kadhihirike katika ndoa hii na kuikomboa. Ninaita ukombozi wa ndoa hii, ninaita ukombozi wa mahusiano haya yaliyokwama mahali fulani, hata yanashindwa kwenda mbele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka ukombozi wa mahusiano haya yakaende katika ndoa, ule uchumba wa muda mrefu ukaende katika ndoa. Ninaenda kinyume na mwiba uliomshikilia mtoto wako huyu wa mahusiano kuvunjika kabla ya ndoa. Kila anapovuka hatua fulani mahusiano yanavunjika. Ninaondoa huo mwiba katika jina la Yesu. Ninaondoa mwiba wa faraka, magomvi kwenye ndoa. Ninaondoa mwiba wa mapishano, tabia mbaya zinazotesa kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa maana neema yako yatosha. Roho Mtakatifu, ninauliza kwa habari ya mtu ambaye halei watoto wake.
Mungu aliye hai, mtu ambaye hathamini ndoa yake, hathamini familia yake. Roho Bwana, ninaomba ukarejeshe nguvu ya wanaume kuwa maprovider katika familia zao. Ninaomba Roho Bwana ukarejeshe nguvu ya wanawake kusimama katika familia, katika nafasi zao. Roho Bwana, ninaomba vikwazo vyote vilivyosimama kwenye ndoa vikapate kutoweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na mahali ambapo adui alikaa, kwa uhakika wake ameondoka, na utaanza kushuhudia. Na nataka mara baada ya kitu kutokea usikae kimya, njoo shuhudia. Usikae kimya, njoo shuhudia. Na nataka ushike sadaka yako njema sana, na nataka ushike sadaka. Uthamani wa sadaka yako ndio nguvu ya uponyaji wa ndoa yako. Nataka ushike sadaka ambayo inaugusa moyo wako. Nini maana yake? Itaenda kuugusa na moyo wa Mungu. Vile ambavyo sadaka inaugusa moyo wako, kwa sababu kuna sadaka unaitoa inagusa hadi moyo kwa ubora wake, ndivyo ambavyo itagusa moyo wa Mungu na ndivyo itakavyokuwa na nguvu ya kupiga kelele. Kwa hiyo shika sadaka yako nzuri kwa Bwana, utaenda kuiachilia na utaiandika kwamba huu ni ukombozi wa ndoa yangu, ama kama ni uchumba, huu ni ukombozi wa uchumba. Na kuambia haijalishi mlikuwa hampati watoto, hii sadaka itaenda kupiga kelele na mtapata watoto. Na nakwambia haijalishi mlikuwa mmefarakana kwa kiasi gani, hii sadaka inaenda kuleta urejesho. Haya maombi sio madogo, ni maombi makubwa sana. Basi shika sadaka yako, utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki sana. Amen.